بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن النبي صلى الله عليه وسلم دعا الناس إلى دين الإسلام. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania watu katika dini ya Uislamu. Wa'allamahum aqidatahu wa manhajahu, akawasomesha aqida yake na manhaji yake. Wa kullama jaa bihi yani wa kullama jaa anillahi azza wa jalla, na kila ambacho kimekuja kwa Allah subhanahu wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharha minhu, hakuna khairi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufahamisha umma juu ya khairi hiyo, na wala hakuna shari isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutahadharisha umma kutokana na hiyo shari. Falam yufariq an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ad-dunya illa waqad 'allama ashabahu jami'a ad-din. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutengana na dunia isipokuwa hali ya kuwa amewafundisha masahaba wake mambo yote ya dini. Wabayana subhanahu wa ta'ala anna ad-dina kamilun la yahtaju ila ziyadatin wala nuqsan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba dini hii imekamilika, haihitaji ziada wala mapungufu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni huu Uislamu kwamba ni dini ya haki. Qala Sa'di rahimahullahu ta'ala, anasema Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum ay bitamami wa takmili shara'i adh-dhahira, kwamba nimeikamilisha dini yenu kwa kutimiza na kukamilisha sheria za wazi, wal batina, na ambazo ni za ndani, al-usuli wal furu', za misingi na za furu'. Walihadha kana alkitabu was-sunnah, na kwa hivyo imekuwa kitabu na sunna kafiyaini kulla alkifaya, vinatosha kila kutosha, fi ahkami din, katika mambo ya dini. Fa kullu mutakallifin, kila ambaye anatakallaf, Anajilazimisha, yalzamu annahu, yazumu annahu, anadai kwamba la budda linnas min ma'rifati aqaidihim, kwamba haina budi kwa watu kufahamu itikadi yao, wa ahkamihi, na ahkam zao, ila ulumi ghairi ilmi alkitabi was sunna, kwamba mpaka waelekee katika elimu ambazo sio za kitabu na sunna. Yani mtu akaona kwamba ili aweze kufahamu mambo ya dini anaweza kustafidi katika elimu ambazo sio kitabu na sunna, min ilmi al-kalam wa ghairihi, katika elimu za falsafa na mengineyo, fahuwa jahilun, mtu huyo ni mjinga, mubtilun fi da'wah, ni mwenye kubatilika katika dawa yake, mubtilun fi da'wah, ni mwenye kubatilika katika madai yake. Qad za'ama anna ad-dina la takmulu illa bima da'ahu ilayhi, basi atakuwa anadai kwamba dini haikamiliki isipokuwa kwa yale madai yake. Wa hadha min a'zami adh-dhulm, hii ni dhulma kubwa, watajhili, na vile vile watajhili lillahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kumuitakidia ujinga Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuitakidi kwamba wao ni wajinga katika hayo. Fahadhihi alaya, aya hii nazalat fi Arafa, iliteremka katika viwanja vya Arafa na siku ya Arafa, fi hijjati alwada'i, katika hija ya kuaga, fi akhir hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad awsa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu, alihusia Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba wake biwasaya shatta, kwa usia mbalimbali, wa akhbarahum anna ad-din kamilun, na akawapa habari kwamba dini imekamilika, wa annahu sallallahu alayhi wasallam, na kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam la yalqahum ba'da hadha al-'am, hatokutana nao baada ya mwaka huo. Wa huwa sanatu 20 min al-hijra, nao ni mwaka wa 10 katika hijra. Thumma inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mata ba'da hadha al-'am, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa baada ya mwaka huo, mwaka wa 10, yani akafa mwaka wa 11. Watawalla Abu Bakri khilafata almuslimin, Abu Bakri akatawalia ukhalifa wa Uislamu. Wasara jami'u alkhulafai ar-rashidina, wakawa wamepita wote makhalifa waongofu, wasahabati na masahaba, wa man tabi'ahum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, ala khairin, katika khairi ambayo tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta matu, wakawaacha katika khairi ambayo aliacha Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakafa. Kwa hiyo pia khulafa ar-rashidun wao pia walipita katika hiyo hiyo khairi ambayo aliacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasahabatu akhadhu hadha ad-din kullahu, masahaba walichukua hii dini yote ani nabii sallallahu alayhi wasallam, naam, leta kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali nabii sallallahu alayhi wasallam, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam bayana annahu taraka ummatahu ala albayda laylaha kanahariha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameubainishia umma wake kwamba ameuacha katika bayda, katika weupe, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hakuna anayepotea katika huu weupe isipokuwa mwenye kuangamia. Alhadith, hadithi hii rawahu Ibn Majah an al-Irbad bin Sariyah wa sahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Qala Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah, qala Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ta'irun yatiru bijanahihi, na wala hakuna ndege ambaye anaruka kwa mbawa zake, illa indana minhu ilmun, isipokuwa sisi tuna elimu na ndege huyo. Qala al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah, amesema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, yajibu an yu'lama, ni wajibu ifahamike, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam bayana li ashabihi maani al-Quran, Amewabainishia masahaba wake maana za Qur'ani, kama bayyana lahum alfadhahu, kama alivyowabainishia matamshi yake. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabainishia masahaba maana za Qur'ani na akawabainishia matamshi yake, yani namna ya kuisoma Qur'ani. Faqawluhu ta'ala, maana ya kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ili upate kuwabainishia watu yale ambayo yameteremka kwao. Yatanawalu hadha wa hadha, hii inakusanya hii na hii na hii, yani inakusanya lafzi kama Mtume aliwafundisha namna ya kusoma Qur'ani, wa hadha, na inakusanya pia maana ya Qur'an, kwa maana Mtume aliwafundisha matamshi namna ya kuitamka Qur'an, kwa maana kuisoma, na vile vile aliwasomesha maana ya Qur'an. Waqad qala Abu Abdurrahman as-Sulami, amesema Abu Abdurrahman as-Sulami, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'an, wametuhadithia wale ambao walikuwa wakiisoma Qur'an, na katika baadhi ya riwaya waliokuwa wakisomesha Qur'an ka Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghairihima, na wengineo, annahum kanu, kwamba wao walikuwa idha ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 ayatin, walipokuwa wakisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya 10, lam yatajawazuha, walikuwa hazivuki, hatta ya'lamu ma fiha min al-ilm wal-amal, mpaka wafahamu yale ambayo yanapatikana katika hizo ayati katika elimu na matendo. Qalu, wakasema masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'a, tumesoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani na elimu na matendo yote. Kwa maana akiwa anabainisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kutoka kwa masahaba kwamba masahaba walibainisha kwamba wao wamesoma kwa Mtume namna ya kuisoma Qur'ani na ile elimu ya zile ayati na vile vile matendo yote wameyasoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadin lam yudha fi uquli rijal wa araihim, dini haijawekwa katika akili za watu na rai zao, kama mtu aitumie rai yake ndio iwe ni dini, au mtu kwa kuwa akili yake ni pevu aitumie akili yake ayatoe mambo aseme hayo ndio dini. La, abadan, dini haijawekwa katika akili za watu na rai zao. Wa innama huwa wahyun min Allah, dini ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhadhahu minhu ashabuhu lafdhan wa fahman wa aqidatan wa manhaja, wakaichukua hiyo dini masahaba wake kwa matamshi, kwa ufahamu, kwa aqida na kwa manhaji na utaratibu wote wa Uislamu. Yote haya wameyapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa'lam rahimakallah, tambua Allah kurehemu, anna ad-dina, kwamba dini inma jaa min qibali Allah ta'ala, imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Lam yudham ala uquli ar-rijali wa araihim, haijawekwa katika akili za watu na rai zao. Wa ilmuhu inda Allah wa inda rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na elimu yake inatoka kwa Allah na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo fala tattabi' shay'an bihawaka, usifanye kitu chochote kwa matamanio yako. Fatamruka min ad-din, ikawa ni sababu ya kuchomoka haraka katika dini. Fatakhruja min al-islam, ikawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Fa innahu la hujjata lak, hakika hiyo hutokuwa na hujja, kwa sababu umeacha kufuata Qur'ani na Sunna ukawa unafuata matamanio yako. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ummatihi sunnah, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ameubainishia umma wake sunna, wa awdahaha li ashabihi, na akawa ameiweka wazi kwa ajili ya masahaba wake. Wa humul jamaa, nao ni jamaa. Wa humus sawadul a'zam, nao masahaba ndo sawadul a'zam. Wasawadul a'zam, na maana ya sawadul a'zam alhaq wa ahluhu, ni haki na watu wake. Faman khalafa ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shay'in min amri ad-din faqad kafar, mwenye kuwa khalifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitu katika dini, mwenye kuwa khalifu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitu chochote miongoni mwa mambo ya dini, faqad kafara, basi atakuwa amekufuru. Qawluhu faqad kafar, kauli yake aliposema faqad kafar, imma kafara kufran mukhrijan min alislam, ima atakuwa amekufuru ukafiri ambao unamchomoa katika Uislamu, Wa imma kafara kufran tahta kufrin, imma atakuwa amekufuru ukafiri ambao uko chini ya ukafiri, allati la tukhrij min alislam, ukafiri ambao haumuondoi katika Uislamu. Fayundharu ila almukhalafat, kwa hiyo hapo tutatazama mukhalafa. Fayundharu ila almukhalafa, itatazama ule mukhalafa ambao ameufanya. Thumma yukhraju ahadu alhukmain, kisha itatolewa moja ya hukumu mbili. Ikiwa jambo ambalo amekhalifu masahaba linamtoa katika Uislamu, hapo atakuwa ni kafirun mukhrij min millati alislam, na hayo mambo ya takfiri yanarudi kwa ahlul ilmi. Kama atakuwa amefanya mukhalafa ambao haumchomoi katika Uislamu, vile vile ataambiwa kwamba ni kufrun duna kufrin, ambayo ilikuwa ni min kabairi dhunub. Waqala al-Imam Malik rahimahullah, amesema al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasanan, mwenye kufanya bid'a, mwenye kuzusha katika Uislamu bid'a, uzushi ambao anauona kwamba ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana ar-risala, atakuwa amedai kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifanyia khiana risala, hajafikisha kama vile ambavyo Allah amemwamrisha afikishe. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu. Fama lam yakun yawma idhin dina, jambo ambalo siku hiyo zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume wake haikuwa ni dini, fala yakunu al-yawma dina, leo hii haiwezekani ikawa ni dini. Kwa jambo ambalo halikuwa dini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi haliwezekani ikawa ni dini. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba umma wake utagawanyika makundi 72, wahidatun fil janna wa 72 fi nar, kwamba kundi moja litaingia peponi na makundi 72 yataingia motoni. Ila ya Rasulullah man hum, akauliza ya Rasulullah ni akina nani? Qala aljamaa, akasema hao ni jamaa. Thumma suila anil jamaa, kisha akaulizwa kuhusiana na jamaa, wa man hiya ya Rasulullah, ni ipi hiyo jamaa ambayo itaingia peponi? Naam, qala ma ana alayhi wa ashabi, ni ile jamaa ambayo niko nayo mimi na masahaba zangu. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Qala al-Barbahari rahimahullah ta'ala fi sharh as-sunnah, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah katika sharh as-sunnah, fa min as-sunnati luzumu al-jamaa, na miongoni mwa sunna ni kulazimiana na jamaa. Faman raghiba 'anil jama'ati wa faraqaha, mwenye kuichukia jamaa na akaiacha, faqad khala'a ribqata al-islam min 'unqihi, basi atakuwa ameondoa cheni ya Uislamu katika shingo yake. Wa kana dhallan mudilla, na atakuwa amepotea na mwenye kuwapoteza watu. Wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, na misingi ambayo hujengewa juu yake jamaa, wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hiyo jamaa ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa rahimahumullahu ajma'in, Allah warehemu masahaba wote. Wa hum ahlu sunnah wal jamaa, misingi ya kujengea jamaa ni ahlu sunnah wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum, ambaye hatochukua kwa ahlu sunna wal jamaa, faqad dhalla wabtada, basi atakuwa amepotea na amezusha. Wakana wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wadhalalatu ahluha fi an-nar, na upotevu na watu wake ni motoni. Qala Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala fi kitabihi Usul as-Sunnah, amesema Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Usul as-Sunnah, Usul as-Sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafata, wa tarku albid'ah, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Fakana sahabatu fi aqidatin wahida, masahabu walikuwa katika itikadi moja, wa fi manhajin wahid, na katika manhaji moja. Walamma kana fi akhir khilafati Uthman radhiyallahu anhu, ilipokuwa mwisho wa ukhalifu Uthman radhiyallahu anhu, wa fi awwal khilafati Ali radhiyallahu anhu, na mwanzo wa ukhalifu Ali radhiyallahu anhu, bada an-nasu yuhdithuna al-bid'ah, watu wakaanza kuzua bid'a. Fabada'at al-bid'atu al-khawarij, ikaanza bid'a ya khawarij, Thumma al-qadariyya, thumma kisha bid'a ya qadariyya, thumma al-irja, kisha bid'a ya murji'a, wa hakadha, na vile vile kuendelea. Nadhani hawa wanafahamika kwenye durusi insha Allah. Tayib. Falam yuhdith an-nas bid'atan, watu hawakuzua bid'a illa hadharha al-ulama minha, isipokuwa ayama ulama wamestahadharisha. Wabada'u man ahdathuha, na wakawabidiisha wale ambao wamezua zile bid'a. Yani mtu alipokuwa akizua bid'a moja, watu wanaitahadharisha hiyo bid'a, na yule ambaye wanaitahadharisha bid'a, yani maulama, na yule anayeendelea na hiyo bid'a wanambidisha kwa bid'a moja, biduni nadhari ila kauniha wahidatan au ithnatain, bila ya kutazama kwamba hiyo bid'a ni moja au ni mbili. Kwa wao walichokuwa wanaangalia kama ni bid'a. Kwa hiyo mtu anaweza kawa ni mubtadi'a kwa bid'a moja au thalatha, hapo mtapataisha, au thalatha au bid'a tatu au akthara au nyingi. Kwa wao walikuwa wanaangalia bid'a moja, lianna al-insana yu'addu mubtadi'an, kwa sababu mtu anahesabika akiwa ni kama ni mtu wa bid'a bi bid'atin wahida, kwa bid'a moja. Qala al-Barbahari rahimahullah ta'ala fi sharh as-sunnah, wa'lam, هاي hayapo kwenye mudhakira, wa'lam anna an-nasa lam yabtadi'u bid'atan, tambueni kama watu hawakuzua bid'a qattun milele, hatta taraku sunnata mithlaha, mpaka wameacha sunna mfano wake. Yani wakizua bid'a wanaita mfano wake sunna. Qala al-Fawzani ta'liqan ala hadha al-kalam, amesema Sheikh Salih al-Fawzan akiwa anafanya ta'liq katika haya maneno, annasu ma ahdathu bid'atan, watu hawajazua bid'a illa faqadu mithlaha min as-sunnah, isipokuwa watakosa mfano wake katika sunna. Li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, la tajtami'u sunnatu wal bid'ah, haikusanyiki sunna na bid'ah, illa watukhriju ihdahuma al-ukhra, isipokuwa ikikusanyika bid'a na sunna inabidi moja iondoe nyenzake, kwa sababu bid'a na sunna huwa vikusanyiki sehemu moja. Kwa hiyo vikikusanyika, mtu hawezi akasema kwamba yeye ni sunna afu yeye ni bid'a, la, abadan, inabidi kimoja kimuondoe mwenzake. Fala yakunu al-insan mubtadi'an wa sunniya, mtu hawezi akawa ni mtu wa bid'a na huku ni mtu wa sunna, bal imma an yakuna mubtadi'an, imma awe ni mtu wa bid'a, wa imma an yakuna sunniya, na imma awe ni mtu wa sunna. Wa hadha min madhari albid'ah, hayo ndiyo madhari ya nini? Ya bid'a. Haya ameyasema Sheikh Salih Fauzan katika sharh Sunna lilBarbahari ya Sheikh Salih Fauzan mwenyewe ukurasa wa 25. Lakini ukiyasoma maneno ya Barbahari afu unaangalia yale ambayo ameyasema Sheikh Salih Al-Fauzan. Kwa hiyo tangu zama za masahaba makhawariji walipoleta bid'a ya khuruji, maulama wakawakufurisha, maulama wakawabidiisha kwa ile bid'a moja. Sisi tumeelewana na mashaikh. Kwa hiyo watu angalie kwamba bid'a lazima ziwe nyingi ndio mtu anakuwa mtu wa bid'a. Bid'a moja tu mtu anakuwa ni bid'a. Yani masala ya bid'a na sunna imekaa kama vile udhu na nini? Imekaa kama vile tahara na nini? Na hadath. Tumefahamia hapo? Sio zile asbabu alhadath zote zikusanyike ndio nakuwa sasa na hadath. Abadan. Ule mujarrad wa kuwa na hadathi moja, kutokwa na upepo, basi inavunja tahara yote. Hayo ndiyo masala yalivyo. Ule mjadala wa kuleta shiriki moja, tauhidi inafanyaje? Inaondoka, unakuwa ni mushriki. Mujarrad wa kuleta bid'a moja, mtu anakuwa ni mubtadi'a, anakuwa tena sio sunni. Kwa hiyo utakuta hata ndugu zetu mathalan wanasema kwa nini yeye mnatubidisha wakati sisi kadha na kadha. Nyie sasa kweli hayo yote hizo khairi mmezifanya, lakini kuna bid'a mko nazo ngapi? Wala umoja. Na itumkaifu wala umoja, haijalishi ziwe ngapi, mbili au ziwe tatu au ziwe nne au ziwe mmoja tu inatosha kama wewe ni mubtadi. Lazima urudi katika sunna. Narji ila mudhakkira. Lamma ahdathat al-khawarij, hapo mnaweza mkasahihisha insha Allah. Lamma ahdathat al-khawarij bid'at al-khuruj, walipokuwa wamezua makhawarij bid'a ya khuruj Ala ulati al-umur, kwa ulati al-umur, bad'uhum maulama, bad'ahum al-ulama, maulama wakawa wamewabidisha fi zamanihim, katika zama zao. Bal qala lahum Ibn Abbas radiyallahu anhum, bali Ibn Abbas wakati wanawanakisha akamwambia, undhuru ila anfusikum, jitazameni nyinyi wenyewe, hal fikum ahadun min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, je kuna yoyote katika nyinyi, yani jitazameni, je katika nyinyi kuna yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wakatazama wakaangaliana, wakaona hakuna yoyote. Walipoona faajabu alla, wakasema hakuna. Faqala lahum, akamwambia idhan qad dhalaltum, kwa hiyo mmepotea. Faaqama Ibn Abbas radiyallahu anhuma alayhim alhujja, Ibn Abbas akawa amesimamishia hujja. Waraja ila alhaq minhum man raja, baadhi yao makhawarij wakarudi katika haki. Thumma qama sahabatu liqitali man asarra ala hadhihi albid'ah, kisha wakasimama masahaba kupigana na wale ambao waliendelea kuwa katika hiyo bid'a. Wakanat wahidatan faqat, hii bid'a ilikuwa ni moja. Wa hiya alkhuruju ala alhukam, nayo ni kutoka katika utiifu wa watawala. Na kisa cha makhawarij kinapatikana kwa al-Imam an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra, wal-Hakim na al-Imam al-Baihaqi vile vile katika Sunan al-Kubra vile vile. Wa hakadha al-Qadariyya wal-Murji'a wal-Mu'tazila wa ghayruhum, na vile vile Qadariyya na Mu'tazila na Murji'a na wengineo. Falam tahduthu bid'atan, haikutokea bid'a illa qama al-ulama'u lirradd ala man ahdathaha, isipokuwa wanasimama ulama kumradi yule ambaye ameizua, wa iqamati al-hujjati alayhi, na kumsimamishia hujja, thumma tabdi'uhu in asarra alayha, kisha kumbidiisha ikiwa ameendelea katika hiyo bid'a. Fahadha Abdullah ibn Umar, huyu hapa Abdullah ibn Umar alhara albaraa, alhara albaraata, isaisheni, alhara albaraata min munkir alqadar, alidhihirisha kujiweka mbali na wale ambao wamepinga qadar. Alladhina kanu fi al-Basra, ambao walikuwa Basra. Wabada Hasan al-Basri wal ulama, Hasan al-Basri akambidiisha na maulama vile vile, wa Asl ibn Ata, Wasil ibn Ata, yani Hasan al-Basri alimbidisha Wasil ibn Ata wa ashabahu, na watu wake. Lamma atazalu majlisahu, walipokuwa wamejiweka wamejitenga na majlisi yake, bisababi mukhalafati ahli sunna, kwa sababu ya kuwakhalifu ahli sunna wal jamaa fi mas'alati hukmi al-murtakib al-kabira, katika masala ya hukumu ya murtakib al-kabira, mtu ambaye amekufa hali ya kuwa ana madhambi makubwa. Yani Hasan al-Basri aliletewa swali akaulizwa kwamba ni nini hukumu ya murtakib al-kabira. Kabla ya kujibu kidume kikajibu. Yani hapa mathalan Sheikh Nuruddin anafundisha au kaka hapa anafundisha, kaka Yesu anafundisha, akaulizwa swali huko, kidume nani, kidume kimoja katika wanafunzi kikajibu kikasema kwamba hukumu yake ni wewe hujajibu shekhe, chenyewe kikaparamia kikafanyaje, kikajibu. Na yeye ndio Wasil Muadha alivyofanya. Lilivyoletwa swali kwa Hasan al-Basri, kabla ya shekhe kujibu, kidume kikafanyaje, kikajibu kimakosa. Akajibu kama murtakibul kabira hapa duniani sio kafiri, tumeelewana hapo, wala sio muislamu, huwa baina almanzilatayn, yuko katika manzila mbili, yani yeye yuko katikati, yani kati ya Uislamu na ukafiri kuna mpaka, yani yeye ndo amekaa katika huu mpaka. Ama huko akhira mukhalladun fi nar, atakuwa motoni. Huyo akasema hapana, hii ni kinyume cha ahlu sunna aljamaa. Murtakibul kabira duniani anakuwa ni fasiqun, ni mu'minun fasiqun au naqisul iman, ni mu'min ambaye imani yake imepungua. Sasa hayo umeyatoa wapi haya? Huyu fa'tazala majlis al-Hasan, akawa amejitenga na majlis ya nani? Ya al-Hasan al-Basri. Lakini shida ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo wakawa wamembidisha, na ikawa sasa hapo nimeanza kundi la nini? La Mu'tazila.